Ninakusalimu popote ulipo mtazamaji wangu, hujambo? Edwin Sifuna alikuwa anaendelea na mikutano yake upande wa Bungoma baada ya kumalizana na Trans Nzoia siku ya Jumamosi. Hii mikutano ya Sifuna ya Linda Mwananchi ni ya kumkaribisha nyumbani na kuwaeleza wananchi wa Western, ukipenda Waluhya, nia yake ya kugombea kiti cha urais, hivyo waweze kumuunga mkono. Baada ya William Ruto kupoteza ushawishi upande wa Mlima Kenya, aliangaza macho yake upande wa Western part of Kenya. Unajua nini mtazamaji wangu? Sasa leo Jumapili, kipindi ambapo Sifuna alikuwa anaendelea na mikutano yake upande wa Bungoma Posters Grounds,
One term hapa ni Bungoma ni one term hapa ni Kakamega ni one term hapa ni Busia ni one term hapa ni Uasin Gishu ni one term hapa ni Uasin Gishu ni one term hapa ni.
William Ruto naye alikimbia upande wa Busia, lakini alipojaribu kumuattack Sifuna, umati ulimwangalia, haukushangilia. Anaita Sifuna kwamba hana akili.
Ati kuna mjamaa mwingine anasema watu waendelee kuishi kwa slums, ati hakuna haja ya kujenga soko, ati hakuna haja ya kujenga hostels. Huyo jamaa ako na akili kweli? Mtu ambaye anasema watu waishi kwa slums ako na akili? Ati kwa sababu ati haiwezekani kupandisha kuku mpaka 12 floor. Mimi nataka niwaulize, ni heri upandishe kuku iende 12 floor ama ni heri ukae kwa slums? Kwani hii kuku iko kilo ngapi? Si ipelekwe huko 12 floor na wananchi wapate makao mazuri.
Imagine Sifuna hakumkataza asijenge hizo nyumba za affordable houses, lakini William Ruto na akili yake anatusi Sifuna eti kwamba hana akili. Hii inaonyesha kwamba William Ruto ni mtu mwenye hawezi akamanage emotions zake. Kuna wale ambao wataniuliza, Bwana Ezra, sasa ukisema eti kwamba Sifuna hakusema hivyo, alisema nini? Ninakumbuka Sifuna alimwambia Bwana William Ruto hivi, hapa Western hakuna slums. Wacha kutuimbia eti kwamba Sifuna amekataa watu wasijengewe nyumba za affordable houses eti waendelee kukaa kwa slum. Sifuna aliuliza hivi, na ndio maana niko hapa kuwaelewesha. Hapa reserve hakuna slums. Pale town jenga hizo nyumba zako pale, lakini sio hapa reserve. Hapa reserve kila mtu yuko na nyumba yake, kila mtu yuko na kwake. Kama mtu hana nyumba, kitu ambacho unaweza ukampea ni pesa aweze kujijengea. Akamweleza vizuri hizo pesa ambazo unataka kujengea watu hapa mashinani, hapa hapa ndani reserve penye hakuna slum, wawekee madarasa watoto wasome, wawekee mashule watoto wasome, weka pesa kwenye afya watu watibiwe, ajiri vijana kazi, kuliko kutujengea nyumba za affordable houses. William Ruto ndio anaropokwa eti Sifuna amesema kwamba nyumba zisijengwe. Wacha nikuulize hivi mtazamaji wangu, wacha tufikirie ndio William Ruto atuite kwamba hatuna akili. Maybe I might be wrong but I need your assistance. Unatoka pale reserve, si ndio? Tuachane na town hapa reserve. Unatoka pale reserve, uko na hekari 2, wewe ni Mluhya, unatoka pale reserve, uko na hekari 2 za shamba ambazo ulipewa na mababu, maybe umenunua.
Uko na ng'ombe wa maziwa, uko na kuku na mifugo mingine kwenye kakompaundi kako hivi, uko na gala ya mahindi, umejenga kanyumba kako, haulipi rent kila mwezi. Unahitaji affordable housing ya nini? Uko na kwako, eti sasa uame kwako kanyumba kangu karoom mbili niame kutoka pale niende kuishi kwa rent house ya William Ruto. Why? Why? Eti sasa uache hapa chini penye iko ng'ombe yako, kuku yako, mbuzi yako, kondoo wako, uende kuishi kwa ghorofa ya 17th floor. Utapandishaje ng'ombe yako? Utapandishaje kuku wako? Sometimes you know thinking haihitaji matusi. Mtu kama huyo ama mtu kama wewe mwenye uko na shamba lako umejijengea, uko na ng'ombe na nini nini, unahitaji kupewa pesa ununue shamba lingine. Unaona mtu kama huyu Mluya, mtu kama huyu mwenye nimekuchorea taswira, uwezo ukampea nyumba akubali. Akipata tu pesa, kitu ambacho atafikiria number 1, aongeza kashamba, ajenge, aongeze kakuku pale, kang'ombe, alime mahindi. Lakini sio kwenda kuishi kwa gorofa. Mifugo wake ataachia nani? Hizo pesa ambazo William Ruto anatumia kujenga hizo affordable houses pale reserve, wacha tuweke mahospitali, atuweke madawa, vijana wapate kazi. Kama ni pale kwa town penye kuna Mukuru kwa Njenga, sijui Mukuru kwa Reuben, ajenge tu pale, lakini sio hapa chini. Akiambiwa hivyo anaanza kutusi Sifuna eti kwamba hana akili. Kuna mtu mwenye hana akili kweli? Sifuna angekosa kweli akili kipindi ambapo anaandaa mikutano mikubwa kama hiyo?
Na ni kwa sababu kuna wengine walisema hati hawezi kuwa rais kama hauna pesa. Sisi tunawaambia hata kama hauna pesa na una wananchi, unaweza kuwa rais wa nchi hii.
Hii inakueleza kwamba William Ruto has anger issues.
Hapa mkoa wa Magharibi hakuna kura ya Ruto. Ukienda kule Ukambani hakuna kura ya Ruto. Kwenye Mlima Kenya hakuna kura ya Ruto. Ukienda North Eastern hakuna kura ya Ruto. So ile kitu sahi tunaongea na yeye, tunamwambia polepole, Omwami, maliza uende. Maliza uende, uache Wakenya wakiwa katika hali ya amani. Tulikupa fursa ya kuweza kuwahudumia wananchi, lakini kazi hiyo imekushinda na ndio kwa maana tunakufurusha. Nimemsikia juzi akifoka na namwambia asijam, asijam, twende tu pole pole tutaelewana. Unaona hii kijiji tuko hapa, eh? Hii kijiji ati hii kijiji tuko hapa inaitwa Siaka. Si nimewambia? Hii Siaka ukileta hapa ati affordable housing ya 12 story building hapa, mahali kuku haiwezi ingia, haiwezekani. Hapa Siaka watakuambia wanataka dispensary hapa. Wanataka shule zetu, kuna shule hapa inaitwa Siaka. Hiyo simiti yote umetumia kwa sababu nilikuwa naongelelea affordable housing ya Funyula. Huko Funyula mimi na mbunge wa Funyula Mheshimiwa Oundo atawaambia hapa Jumapili hakuna slum Funyula. So William Ruto atuambie akijenga hizo nyumba za 12 story huko Funyula alikuwa anafunga slum gani? Mimi kama senator wa Nairobi, tangu William Ruto achaguliwe, zile slum alipata pale bado ziko. Atuambie slum ngapi amefunga kama hii affordable housing yake inafanya. Si anasema ati ni ya kufunga slum. Slum ngapi zile alipata zikiwa hazipo tena? Mukuru kwa Njenga kule anapiganga kelele, hiyo affordable housing yake bado iko. Kule ukienda maeneo ya Kibra na Lang'ata bado zile slum ziko. Atuambie tu tangu niingie nimefunga hii slum kwa sababu nimejenga affordable housing. Hii affordable housing ilikuwa ni ukora ya William Ruto. Yeye bora auze simiti, bora auze chuma, bora auze mchanga na construction materials zingine, mabati na chuma za milango na mabati. Yeye ako sawa. Whether wananchi wataingia pale ama hawataingia, yeye hana haja. Unanielewa? So asijam, pole pole tu Mheshimiwa Ruto, tutakuambia mahali umeshika handball wewe mwenyewe.
Yeye anataka kutusi watu wengine hawana akili, lakini hataki kuambiwa ukweli.
What will make President Ruto a one-term president ni matusi yake. Number 2, hata hii mikutano ambayo aliweza kuandaa upande wa Busia, kama ulikuwa makini kwenye kanda ambao nilikuwekea, uliona magari, mabasi yamejazanwa pale, kumaanisha watu walikosekana wa kwenda kumsikiliza. Watu walikataa kwenda kumsikiliza President Ruto. Kwa hivyo pesa zikatolewa, wananchi wakasombwa kuelekea kwa kanisa ambayo alikuwa. Walipotoka kwa kanisa, akatoka wakaenda kwa barabara, akaenda kuwahutubia pale. Ni hivyo, alienda kuwahutubia pale. Kuwa makini, angalia ikanda, utaona magari hayo mengi, mabasi. Alafu utaona watu wengine ni kana kwamba wale ambao wako karibu na yeye ndio wanapiga makofi na kupiga kelele, lakini wale ambao wako kando kando hawaongei. Anajaribu kuwaambia si ni hivyo, wamenyamaza tu.
Wale watu hawana ajenda yoyote bwana. Hawa ni watu ambao watatuletea hasara mingi. Those people are an existential threat to the Republic of Kenya. They will be a major accident in the Republic of Kenya with those characters. Mimi nawauliza ndugu zangu, tujipange. Busia muko tayari? Busia muko tayari? Tutembee pamoja. Si mnajua wale jamaa? Mnawajua? Wale wa One Term na Kasongo ati na Masgo wako na ajenda kuzidi hapo? Wako na ajenda kuzidi hapo? Mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana. Ala, kumbe mnawajua? Mnawajua wale jamaa? Ati mpango, ati ajenda, ati sera, ati akili. Hata akili hawana, watu wako chini sana bwana. Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo.
Unajua Ruto anachukia mtu mwenye anamwambia ukweli, na ndio maana umeona anatusi Sifuna, lakini anapenda mtu mwenye anamdanganya na kumpumbaza. Like now, Opiyo Wandayi anamwambia Rais William Ruto kwamba Bungoma, Vihiga, Kakamega na hayo maeneo yote Busia ni ngome ya Ruto, eti watampea kura zaidi ya milioni 4. Hizi ngome ambazo nimeona Sifuna mpaka anachangiwa pesa bila ya kupeana chochote, lakini William Ruto yeye lazima apeane pesa ndiposa wananchi waweze kumsikiliza. Si umeona magari hapo, mabasi ya shule.
Mheshimiwa Rais, hao wananchi wa sehemu hii kwa hakika wamebaguliwa miaka mingi sana. Mheshimiwa Rais, wewe ndiye rais wa kwanza kukumbuka watu wa Iteso. Mimi jukumu ambao umenipatia Mheshimiwa Rais ni kupeleka stima kwa boma za hawa jamaa, na mimi nitafanya kazi pamoja na Mheshimiwa Kaunya na Mheshimiwa Mary Emaase, tupeleke stima kwa maboma ili wananchi wasonge mbele. Wangapi wasema tutam? Nasemaje tutam? Tutam. Mheshimiwa Rais, kutoka Siaya hii Busia, Kakamega, Vihiga na Bungoma tuko block moja na tuko ndani ya tutam. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Mudavadi mwenye hana ushawishi sasa hivi baada ya Sifuna kuchipuka, anasema kwamba hii mikutano ya Sifuna ambaye anaandaa na akina Rigathi Gachagua eti kwamba ni moto wa karatasi. Masaruri kwa Kikisii wanaita amasaruri. Anasema eti kwamba hayo ni moto wa makaratasi. Yaani anasema eti kwamba huo ni moto wa masakari, eti unaweza ukawaka pa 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 alafu unaisha. Let me tell you, Sifuna akiendelea na hii wave ambayo inazidi kuongezeka kila siku, trust me, hakuna penye William Ruto atatoa kura. Kwa hivyo akina Mudavadi wanamdanganya tu.
Sisi tuko imara na Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Hawa wengine wanapiga kelele, lakini 2027 Mheshimiwa William Ruto atashinda na atashinda bila petition. Asanteni sana, tuko kitu kimoja.
Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa yeye anaambia William Ruto kwamba Kakamega iko locked, iko behind him. Lakini kusema ukweli Western imeenda. Mpaka William Ruto ameanza kutumia hii criteria. Ninafikiri haujaweza kuiona, wacha nikuchoree taswira. Amepea pesa Wycliffe Oparanya. Ameanza kufufua ODM Mulembe Nation. Kama leo aliandaa mkutano upande wa Malava kujaribu kueneza ODM kwa sababu Sifuna amefunika ground na William Ruto ameona kwamba hawezi akapata kura 2027 kutoka upande wa Western. Kwa hivyo kitu ambacho atafanya ni kumpea pesa Wycliffe Ambetsa Oparanya aingie ground atafute kura. Japo nimeona Fernandes Barasa akilalamika akimwambia William Ruto eti kwamba afute kazi Wycliffe Oparanya, ni kana kwamba Barasa hajaweza kuona signal kwamba ni William Ruto ndiye ametuma Barasa ama William Ruto ndiye ameweza kutuma Oparanya kuniradhi kwa ground kujaribu kufufua ODM.
Magharibi tumekubaliana ya kwamba mwaka wa 2027 we are going to deliver 4 million votes kwa basket ya William Samoei Ruto. Hapo ni sawa, si sawa? Mimi nataka kuuliza watu wa Busia, muko tayari? Tatembea na William Ruto ajenge barabara, aunganishe stima, alete maji. Wacha nione tutam tutam ya William Ruto. Kakamega, Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuhakikishia kwamba Kakamega iko locked kwa broad based, na kura zote za Kakamega tutaweka kwa kikapu ya William Ruto 2027 10 bila break. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ni kitu gani ambacho mtazamaji wangu umeweza kujionea kutoka hapa? Namba moja, William Ruto amekuwa shocked na namna ambavyo Sifuna umaarufu wake unapanda, na ndio maana unaona alitafuta ka event upande wa Busia ili kwenda kumjibu Sifuna akiwa nyumbani mwa Sifuna upande wa Busia. Yaani William Ruto yeye kila mtu ni kumtusi, hana akili. Alafu President Ruto yeye akiitwa utaanza kusikia watu wengine wakilia eti kwamba respect the presidency, respect the presidency. Mtu mwenye amekalia hicho kiti peke yake haheshimu watu wengine, anapigia watu kelele akiwaita wajinga, akiwaita hawana akili. Namba 2, Ruto ameshindwa. Namba 2, William Ruto ameanzisha strategy ya kujaribu kucounter Sifuna. Strategy gani? Anamfuata Sifuna mahala ambapo yupo. Kama sasa hivi Sifuna alikuwa upande wa Western, William Ruto ameenda Western ili kuhakikisha kwamba kipindi ambapo Sifuna anaambia wananchi kwamba William Ruto ni one term, na William Ruto na yeye anatoka kutoka upande huu anaambia wananchi mimi ni two term. He wants to counter Sifuna now. How desperate is William Ruto? How desperate is he? Kitu ambacho hajui, wananchi wa sasa hivi wamechanuka. Ni watu ambao wanakuja kwenye mikutano yako na wapea pesa, wanakula, wanatoka kwenda hapo, wanafanya maamuzi yao ambayo wanataka. Watu wa Ol Kalou wanaweza wakakuambia ukweli. Walikula pesa za William Ruto, wakapigia candidate wa Rigathi Gachagua kura. Naona wanasema eti kwamba sasa Gachagua akamatwe. Anyway, nitawaundia hiyo kanda. May God bless you. Asanteni sana.